Na mimi niende.
Karibu sana bana, karibu sana.
Asante sana. Sasa tuende moja kwa moja kwenye jambo ambalo liko mezani hapa. Ehe, lakini kabla ya kwenda huko, mimi nina swali la kiuchokozi. Nina swali la kiuchokozi kwako Hansi, na hili swali linatokana na wewe uliponyoosha kidole moja kwa moja kwenda kwa semaji kwamba tunafahamu timu yako na ni timu fulani, lakini ndio hivyo tumekausha. Najua wewe ni moja kati ya watu ambao mnarushiwa mawe sana. Ukisemea vizuri Simba unaonekana Simba, ukisemea vizuri Yanga unaonekana Yanga, ukisemea vizuri Azam unaonekana pia Azam. Lakini wewe binafsi upo tayari kuweka wazi, na kama upo tayari basi dodosa hapa, wewe ni shabiki wa timu gani? Ulaya tunafahamu ni Manchester United wa kutupwa.
Hansi, kazi iko hapo sasa.
Lakini kazi ipo hapa Bongo leo, kazi ipo. Tuambie Hansi Rafael.
Yeah, mi mbona nishaweka wazi mapenzi yangu hapa Tanzania yako wapi?
Ndio,
Kwa bahati mbaya timu yangu imeshuka daraja Kagera.
Ah. Kagera Sugar.
Ndo timu ambayo naipenda, yani timu ya nyumbani kiukweli,
ndio.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
timu ambayo naipenda sana.
Hansi, Hansi, Hansi.
Sema naam.
Hansi. Achana na Kagera, achana na timu Azam, sio nataka tucheze na timu mbili tu hizo mbili. Tunataka tubetie hapo kwenye timu mbili. Tunalalia upande gani? Upande wa njano, upande wa nyekundu?
Kwenye hizo timu mbili sina timu ambayo naishabikia kwa kweli.
Basi sawa sawa Hansi, twende kwenye hili ambalo limeibuka hivi punde.
Yeah.
Kuna ambao wanaona ulichokifanya sio sawa, na kuna ambao wanaona ulichokifanya ni sahihi. Kwanza wewe upo upande gani kati ya hizo pande? Umekaa ukaona ulichokifanya ni sawa au umeona ulichokifanya sio sawa? Kisha jibu lako uende ukatueleze sasa kile ambacho umekigongelea msumari. Umetolea mifano ya wachezaji ambao wameonekana kuwa na mapenzi na timu tofauti tofauti, na hili swala ambalo umemhusisha Elie Mpanzu Kibisawala. Kwako Hansi Rafael Mwombeki.
Yeah, nashukuru sana. Kwanza watu wanachotakiwa kujua mimi ni mwandishi na ni mwandishi wa habari ambaye nimebobea zaidi kwenye masuala ya usajili.
Ndio, ndio,
Umeona, na nadhani wewe kama ni mfuatiliaji mzuri sana, habari nyingi za usajili nimekuwa nazitoa mapema sana hata kabla ya msimu kuisha.
ndio,
Yaani na predict au na ripoti habari ambazo zitatokea baada ya miezi 6 au mwaka mmoja. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu nimefanya research na nimesense kuna kitu ambacho kinakuja.
ndio,
So jana nakumbuka tulikuwa tuna mjadala redioni, tukawa tunachambua performance ya Elie Mpanzu Kibisawala.
ndio,
Kwa research yangu kama mwandishi nikasema nahisi, nilitumia neno nahisi, Elie Mpanzu Kibisawala na mapenzi ya dhati na Yanga. Yes, yupo Simba kikazi na anachofanya ni weledi, lakini ukimchinja ukauangalia moyo wake inawezekana ukakuta amejawa na uyanga, yani anaipenda Yanga, you understand? Na sio kwa bahati mbaya, kwa sababu hata huko duniani mifano ipo mingi. Cole Palmer ni shabiki wa Man United wa kutupwa, lakini yuko Chelsea kikazi.
ndio,
Nimemzungumzia hata Michael Modric ambaye ni shabiki wa kutupwa wa Arsenal, lakini yuko Chelsea kikazi. Ni vitu vya kawaida sana. Sasa kilichokuja kutokea leo kwa Ahmed ni kupiga simu na kusema kwamba mimi nimetumwa ili kumchafua Mpanzu na nini. But nimpe mfano Ahmed, mimi nimeripoti issue ya Kibu Denis kuondoka kwenda Al Nassr ya Libya siku 3 nyuma zilizopita.
ndio,
Hakuja kuhoji na baada ya muda dili limekamilika, watu wameona. Kwa nini hakuja kuhoji? Kwa nini hakuheshimu research yangu kama mwandishi kwamba nimefanya research na nimebaini kwamba Elie Mpanzu Kibisawala na mapenzi ya dhati na Yanga? So unakuwa ni uelewa mchache sana wa football ukitoka huko ukaja kupinga research ya mtu mwingine ambayo ameifanya. Nadhani alitakiwa kusubiri muda ufike halafu aone kama Mpanzu atacheza Yanga au hatacheza Yanga.
Hiyo taarifa uliyomaliza nayo hapo kidogo ni ya kushtua, ni kwamba ni suala la muda.
Of course Elie Mpanzu anaipenda sana Yanga na tunajua dirisha kubwa ali push kuuzwa kwa maana aondoke, lakini akidai kwamba pia ataongeza mkataba mpya kama hawatomuuza.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anapokuambia mapenzi ya mchezaji yako sehemu fulani, alafu mchezaji huyo anaomba kuondoka na hayuko tayari kuongeza mkataba, kuna jambo ambalo linaendelea.
Ansi Rafael,
Yeah.
naheshimu sana vyanzo vyako na nikiri mwanzo mwa kipindi kabisa nilivyoulizwa nikakupa credit kwanza kabla sijakukosea, kabla sijakukosoa.
Yeah. Yeah.
Elie Mpanzu, umegundua kitu gani ambacho kinasababisha au kinapelekea mpaka kawa na mapenzi kwa Yanga? Je, ni performance yake sio nzuri au kuna mahusiano ambayo unayaona ndio yanatengenezwa na Elie Mpanzu kuonekana ana mapenzi na Yanga? Maanake mapenzi hakuna kitu ambacho unatoka kishika kama kitu kasema hiki ndo mapenzi. Kuna viashiria ambavyo umeviona. Hebu tu tuanzie hapo kidogo.
Yeah, kitu cha kwanza mchezaji anaweza kuwa ana underperform, ni mzuri lakini underperform kwa sababu akili yake haiko sehemu anapofanya kazi. Na ndio maana Sir Alex Ferguson amewahi kusema kwamba pale ambapo nitagundua mchezaji hana mapenzi tena na Manchester United, hata awe mzuri kiasi gani nitaachana naye. Umeona? Hiyo kitu huwa inatokea kwamba kiwango cha mchezaji kinaweza kikashuka ghafla kwa sababu hayuko happy tena kuendelea kubaki hapo. Na nimezungumza mimi, nimefanya research of course. Management ya Mpanzu tuko karibu sana sana sana. Kwa hiyo ninapozungumza sikurupuki na wala sizungumzi vitu ambavyo nimejitungia, no, nazungumza kwa sababu nimefanya research. But ninachoweza kusema ni kitu kimoja, kama nimeelewa swali lako.
Ndio.
I think kinachosababisha Kibisawala haperform ni kwa sababu akili iko sehemu nyingine.
Lakini ukisema perform unamaanisha kitu gani? Kwa sababu tukiangalia mfano kwenye mashindano ya kimataifa kuna sehemu amesaidia, amepiga mashuti, amegonga mwamba, akufunga. Ndo kipimo pekee ambacho tunaweza kusema yani kuto kufunga tu ndo sababu wachezi vizuri, au kuna kitu kingine cha ziada ambacho unasema kiwango kimeshuka?
Wewe ukimwangalia wewe kama mchambuzi au mtu ambaye unafuatilia mpira wa miguu, wewe unamuona Mpanzu wa msimu uliopita na msimu huu ni sawa?
Mimi ninaamini kwa mchezaji inawezekana asiwe na siku nzuri kazini, lakini kwa sababu hachezi mwenyewe uwanjani, anategemeana na combination ya wachezaji wengine ambao wanamsaidia majukumu yake kukamilisha. Na sehemu ya mchezaji kuto kufunga hakutokana na yeye mwenyewe, kutokana pengine na timu, lakini pia kuna jitihada na kutumia nafasi kwa mchezaji. Kitu ninachoamini Mpanzu, kwangu mimi binafsi, siamini kama ameshuka yeye binafsi. Naamini wachezaji wengi wa Simba hawakuwa na wakati mzuri sana. Kwa hiyo tukimsema Mpanzu kwa sababu kashuka, nadhani kuna wachezaji wengi sana ambao pia wameshuka.
Naweza kukuelewa unachozungumza, lakini Mpanzu ni aina ya mchezaji ambaye alisajiliwa kwa hype kubwa na matarajio makubwa. But mimi naweza nikakwambia mara mwisho nimemuona yule Mpanzu mwenyewe dhidi ya Stellenbosch, mechi ambayo ilipigwa Zanzibar msimu jana kwenye kombe la shirikisho. Baada hapo sijawahi kumuona Mpanzu ambaye ana perform katika hiyo level. Ni Mpanzu ambaye amekuwa anapoteza mipira mingi, anajaribu kufanya vitu havitokei. So kwa macho ya kawaida kama unaangalia football na unaweza kupima performance ya mchezaji, unagundua kwamba mchezaji kuna shida. Na hiyo mechi niliyoitaja ya mwisho ni ya msimu jana. Msimu huu tunataja Simba amecheza zaidi ya mechi 20 na Mpanzu bado hajaonekana. So ukisema kwamba mchezaji ameshuka ni sahihi, na lazima uangalie wewe kama mwandishi unafanya research na kugundua ni nini ambacho kinasababisha yeye kushuka. Ndio tunakuja na vitu kama hivi.
Lakini kuna kitu alikuuliza hapa, alikuuliza Diego kwamba unahisi kama ulikuwa sahihi. Kwa sababu unauliza hivyo, kuna wakati mtu unaweza ukafanya maamuzi kwa sababu ya jaziba, kwa sababu ya wakati huo. Kuna vitu ambavyo ulikuwa mnajibizana na Ahmed Ally. Hasa nakumbuka kuna sehemu umeandika kwamba unashangaa kuwa na mtu ambaye ana, ulitumia neno IQ au ulitumia uwezo mdogo wa kufuatilia mpira.
Lakini baadaye huku chini ukazungumza kama unasema Ahmed Ally ni kama shabiki wa Yanga. Umeelezea hicho katika kwenye story yako. Uliamua mwenyewe kutoa hivyo au umeamua kumwaga mboga na ugali? Kwa sababu naamini nguvu uliyokuwa nayo Hans Raphael ni kubwa. Unaweza ukatarisha watu wakakuamini wewe, kwa wanaokuamini wakajua Ahmed Ally kweli ni Yanga. Ulitumia hiyo kwa sababu una uhakika na unachokisema au ulimwaga mboga kwa sababu Ahmed Ally alimwaga ugali?
Nadhani ingekuwa vizuri ukamuuliza mwanzilishi ambaye alisema mimi nimetumwa ili kumchafua Elie Kibisawala. Je, unaweza ukamuuliza alikuwa na uhakika mimi nimetumwa au nimefanya research kama mwandishi? Akikujibu na mimi nitakuja kujibu.
Sawa, umezungumza kwamba kuhusiana na kutumwa, lakini kwa upande wako kuna uhalisia wa kile unachokisema au uliamua kumwaga mboga? Najua naelewa kuhusiana na jaziba ambazo binadamu tunakuwa nazo pale ambapo unakuwa umechokozwa, unaweza ukatulia baadaye ukasema ah, ila nilikosea, kwa sababu na ukizungumzia hali ilivyo ndani ya timu za Simba na Yanga ni kama dini fulani hivi. Uoni kama ulienda kumwaga mboga na kutia mchanga kitumbua cha Ahmed Ally kwa namna moja ama nyingine kinaweza kaathiri? Na je, ikitokea hivyo kwa upande wako utajisikiaje endapo kama watu wakachukulia hiyo ndio serious? Bwana Ahmed Ally sio shabiki, yani sio mtu ambaye anaipenda Simba, kaingia tu kazini na mwisho siku akatoka kazini. Kwa upande wako kama Hans Raphael, hiyo umeipokeaje na umeichukuliaje ingekuwa kwa upande wako wewe?
Uzuri watu wa mpira tunajuana. Yaani mimi nakujua Lugano, namjua Salamba, Salamba ananijua mimi, Lugano ananijua mimi. Yaani watu wa mpira tunajuana. Na vitu ambavyo mashabiki nje wanaweza kuwa hawajui, lakini watu wa mpira tunajuana.
Yeah. Ansi, na kidogo nilikuwa na moja nataka nikuulize hapo.
Yeah.
Kwa mtazamo wako nimeona mimi kidogo ninahama kwenye hilo jambo la kwako na Ahmed Ally, kwa sababu kimsingi ni jambo ambalo mimi nimeliona likiendelea mitandaoni, nimesoma posti yako na nimesoma pia posti ya Ahmed, na ninaamini kila mmoja ameandika kile ambacho anafikiri yeye alipaswa kuandika ili kuweza kumsatisfy yeye na watu wake wa kwenye kundi lake. Mimi sio muumini sana wa kudili kwa inatokea. Issue ni sajili za wachezaji au issue ni management au issue ni nini ambayo inawafanya Simba washindwe kufanya vizuri na kuwa na sajili za mara kwa mara katika misimu ya karibuni?
Yeah, sure. Kwa Simba yani simple, kinachowaangusha ni kutokuwa na katiba nzuri, lakini kitu ambacho kinawaangusha zaidi ni hawa viongozi waliokuwepo. Unajua tukizungumza misimu minne ambayo Simba wamekosa ubingwa, possibly wanakwenda msimu wa 5 bila ubingwa. Sio kama hawafanyi sajili. Kila dirisha wako sokoni wanasajili wachezaji 6, 10, 11, 12, wengine wanaachwa. Wanaofanya maamuzi ya kuleta hao watu na kuvunja mikataba yao bado wako pale pale. Makocha wamekuja zaidi ya 10 na wote wamefail. Ni nini shida? Ni hawa wanaofanya maamuzi. Wanaofanya maamuzi ni akina nani? Ni viongozi. Hao viongozi ubongo wao wa kufikiria umefika mwisho. Hawana tena vision ya kuitoa Simba ilipo kuipeleka next level. Kwa hiyo ni kama wamestaki, hawajui ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea. So shida kubwa ya Simba ni management iliyokuwepo kwa sasa.
Yes, Bwana Hans Raphael, kwa hayo ambayo ameyauliza Chifu Nzobane, tunashukuru sana. Mimi bwana, mimi na wewe ugomvi wetu upo kwenye kufika kwako studio bwana. Tuna mengi ya kuyazungumza. Tuna mengi sana ya kuyazungumza na itabidi siku tupate mechi moja kali hivi tuitazame pamoja, tukiwa live, mashabiki wapate ile experience. Hans anakuwa kwenye hali gani akiwa anatazama kandanda bila shaka.
Ya, ni sahihi kabisa unachozungumza.
Ndio.
Na nitafika hapo. Hapo ni nyumbani. Yaani hilo inabidi watu wajue kwamba mimi hapo ni nyumbani.
Kabisa. Kabisa.
Na I'm sure nitafika hapo.
Sawa sawa. Lugano, una lipi la kudodosa hapa?
Ansi, Bwana, mimi ningetamani kitu kimoja.
Oh.
Nataka nisikie neno lako. Mlipofikia na Ahmed Ally najua linaweza karekebishika na mkamaliza tofauti. Kauli yako ni ipi hapo?
Hatuna tofauti mimi na Ahmed hata kidogo.
Hatuna tofauti. Tunajaribu kuelimishana na maisha yaendelee, wala hatuko kwenye ugomvi wala hatuko kwenye ushindani. Kwa hiyo atakayekuwa ameelewa au ameelimika zaidi basi atanyamaza.
Basi naomba comment yako ya mwisho kabisa. Hebu nataka uniambie kuhusiana na sajili za Simba kwa sasa. Ongezeko la sasa hivi ni sajili gani ambayo imekupa angalau unaona kabisa huu ndo usajili sasa ambao unatakiwa ndani ya Simba, ndo mfano wa usajili, au hujaona kabisa?
Mi usajili ambao naupenda wa kwanza ni hawa viongozi kutoka kuingia viongozi wengine ambao wana vision ya mpira.
Kwa hiyo Libasse Gueye ambaye anazungumzwa kwa upande wako kwa michezo kadhaa ambayo amecheza, kwa upande wako una mtazamo gani juu yake? Na pia Anicet Oura, pia kuna
Loemba.
Loemba pia.
Ni wachezaji wazuri ambao wamebarikiwa uwezo mkubwa. Ni wachezaji ambao timu nyingi Tanzania zingetamani kuwa nao, but nimeona wachezaji wengi sana wakiwa wazuri, ila wakifika Simba wanageuka kuwa wa kawaida. Ni kwa sababu hawajawekewa mazingira mazuri ya kuperform.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hawa pia napata mashaka baada ya miezi 6-7 kama watakuwa kwenye hii level. Kama watafanikiwa kuwa kwenye hii level, basi watawasaidia sana.
Sawa.
Sawa sawa. Ansbert, tumezungumza mengi kwa urefu kweli kweli.
Yeah.
Tumekuwa na nusu saa ya pamoja. Mimi nataka nitamatishe na wewe namna hii. Unajua mimi maswali yangu mara zote ni huwa ni maswali ya kudodosa bwana.
Yeah.
Kwa maana mimi maswali yangu nayatoa mitaani, yale ambayo wanajiuliza wadau wako mitaani ndio ambayo nakuletea hapa. Kuhusiana na timu, umesema timu yako tayari ilishashuka daraja. Wengi wanajiuliza kuna taarifa zingine nyeti kabisa huwa unazipata wewe na inasemekana kuna miongoni mwa viongozi wakubwa wakubwa wengine wapo ni topu kabisa wa timu kubwa za hapa Bongo na wengine walikuwa kwenye nafasi kubwa pengine kwa sasa hawapo kwenye hizo nafasi, wamekuwa wakikupenyezea taarifa ambazo ukiitoa wewe inakuwa moja kwa moja inaenda kuwa vile vile ambavyo imetoka. Binafsi una lipi hapo la kudodosa kwamba pengine huwa unapenyezewa na wakubwa kutoka ndani huko?
Unajua nikwambie kitu kimoja.
Ndio,
Hamna kitu kigumu kama kuripoti habari za usajili za hapa Bongo. Watu hawajui.
ndio,
Chifu Nzobane ana experience kwa sababu pia na yeye anafanya hivi vitu.
Yeah.
ndio,
Issue za transfer Bongo ni ngumu sana kwa sababu hawa viongozi wanataka vilabu vitengeneze faida kupitia Simba App na Yanga App.
Ngumu sana. Yeah. Yeah.
mm,
Umeona? Kwa hiyo mara nyingi sana watakuficha habari ili wasiposti wao zikiwa za kwanza, wapate watu kwenye hizo app.
sahihi,
Kuna ugumu mkubwa sana brother, nakwambia.
mm,
But sisi kama waandishi tunafanya research. Mimi ninachokihitaji ni kupata fununu kwamba Mpanzu anaitaka timu fulani, alafu mimi nafuatilia sasa ukweli wake.
mm,
Mimi ni kupata fununu kwamba Yanga wamemsign Depu. Okay, Yanga wanamtaka Depu. Yaani mimi nikishajua timu fulani inamtaka mchezaji, basi mimi najua habari ya uhakika, nitaipata vipi, nitaikamilisha vipi.
mm, ndio.
Lakini kaa ukijua kwamba kuna ugumu sana wa kupata taarifa za usajili za Bongo hapa.
Okay, kuna ugumu mkubwa kupata taarifa za usajili wa Bongo hapa. Umemtaja Depu hapo. Depu amekuja kuongeza nguvu ndani ya Young Africans, Yanga ambayo safu ya ushambuliaji imechangia goli moja pekee kwenye michuano ya kimataifa kwenye mechi nne walizozicheza hapo awali. Pengine Depu unaona ameenda kuikata hiyo kiu kwa maana na yeye kwenye michezo ambayo tumemshuhudia hatujamuona akifanya kile ambacho wananchi wanakitazamia. Unamuona Depu ni mchezaji wa kimataifa zaidi au ni kwa matumizi ya ligi ya ndani tu?
Mchezaji mzuri, mchezaji mzuri but anahitaji muda kwa sababu
Ndio.
Alimaliza mwezi mmoja na nusu bila kucheza. Kama unavyojua ligi ya Poland ilikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kwa maana ya ile winter break.
Ndio.
Umeona, walisimama mwezi mmoja na nusu, so hakucheza mechi za ushindani. Kwa bahati nzuri amekuja amefanya vizuri sana kwenye ligi ya ndani, lakini intensity ya kimataifa imeonekana kumshinda kwa namna moja ama nyingine. But ni mchezaji ambaye akipata muda, kwa sababu tayari Yanga wana timu ya kumlisha, I think atawasaidia.
Sawa sawa bana, sisi tukushukuru kipindi hiki cha Mwendo Kasi. Tumepata wakati mzuri kuzungumza nawe na hakika umetupatia majibu mengi ambayo tulikuwa tuna maswali yake kutoka kwa wadau mbalimbali, na hakika haujaacha lolote ambalo tumeuliza, labda hilo tu la ulilotutajia kwamba ni Kagera, labda hilo tu utuambie basi, usitutajie timu, wewe tuambie ni njano ama ni nyekundu.
Kagera Sugar anavaa jezi gani?
Kijani. Kijani, kijani.
Na njano pia ipo, njano ipo pia Kagera, si ndio?
Mimi ni Kagera Sugar. Ni kijani ila sio kijani na njano.
Umesikia? Hans Rafael.
Kwa heri bwana.
Haya.
Asante sana. Bwana, ndivyo ambavyo namna ambavyo Hans Rafael amedodosa hivyo na ametuambia hapa kwamba timu yake yeye inavaa kijani. Kwa hiyo utajiongeza ni timu gani hiyo hapa Bongo?
Kasema kabisa ni Kagera Sugar. Na Kagera wanavaa kijani.
Mimi nadili na rangi. Mimi nadili na rangi. Nilimuuliza kuhusiana na rangi, asinitajie timu. Inavaa
Mimi narifaa kwa sababu wacha tumlinde Hans Rafael kwa sababu mara kwanza alitaja jina.
Ndio.
Tulivyomuuliza mara kwanza akasema anashabikia Kagera imeshuka daraja.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Kwa hiyo kwa hadhi ya Hans Rafael tubakie tu na neno la kwanza, na tukianza kutafuta rangi za Kagera tunakutana na kijani.
Ndio.
Kwa mimi nasimama kwamba anaishabikia Kagera Sugar.
Ndio. Basi tumpe pole kwa timu yake kushuka daraja. Sasa wakati tunakomaa na Hansi, kuna huyu anasema, huyu anaitwa Ndayishimiye Evelyn, yeye anadodosa kwamba muulize Lugano timu yake, sio mukazie tu kwa Hans Rafael, muulize na Lugano timu yake. Lugano, unaulizwa timu yako.
Ndayishimiye anaitwa.
Ndayishimiye Evelyn,
Mimi nampa nafasi tu anitafutie timu. Mimi nataka yeye anitafutie yote ile, mimi nitaipokea.
wewe timu yoyote unapokea.
Yoyote yanipo, yaani kwa sababu unajua natamani yeye ndio anichagulie timu.
Ndio. Ya, basi tumekuwa na muda mzuri, tumekuwa na wakati mzuri. Katalambula tunaye hapa. Katalambula, nakupa sekunde kadhaa tu za kudodosa kabla hatujaweka tamati. Pengine wewe nataka uniambie tu kama ni correct score unaenda na ipi kwenye mechi ya Simba ambayo anacheza hapa nyumbani kimataifa. Correct score
2-1.
Nani 2 nani 1?
Simba anashinda.
Simba anashinda. Simba anashinda 2-1. Yanga mechi yake ya nyumbani
3-0.
3-0. Nani anashinda?
Young Africans.
Yanga anashinda 3-0.
Yeah.
Lugano,
Simba anashinda 2-0.
Simba anashinda 2-0.
Anawapasua 2-0. Unajua kuna kushinda na kuwapasua 2-0.
Ndio. Ndio.
Alafu kwa Yanga of course anaenda kushinda goli 3. Lakini nina mashaka hiyo 3 inaweza kuwa 3-1 au 3-0. Ya, kwa sababu naamini Yanga anaweza akatumia nguvu nyingi kwenda kushambulia, ni sawa na kumkimbiza mwizi alafu umeacha mlango wazi.
Sawa sawa. Basi kwa kusema hivyo mimi ni washukuru sana Yusufu Katalambula, ni mshukuru sana Lugano Israel, ni kushukuru Chifu Nsobane Kamazo Mfela, Mr. Dominic Salamba, kadhalika Ali Mido na wote ambao mmefanikisha matangazo haya kwenda Hewani. Asante sana kwa wote ambao mmezungumza nasi kupitia comments mbalimbali. Mmezungumza kuhusiana na Hans Rafael. Hans yuko vizuri bwana, acheni kumkabia kwa juu. Wachambuzi wa utopolo wanajipa hope. Sijui ni wachambuzi gani wa utopolo. Kwa hiyo watapanga matokeo. Huyu anauliza hivyo. Michael Focus anasema hata kama hana mapenzi, hata kama huna mapenzi na mkeo, ujue kuwa kuna bwana huyo kidogo amezungumza, amechanganya mada kidogo. Hiki sio kipindi cha mahaba bwana, japokuwa sisi tuliopo hapa ni mijitu ya mapenzi bwana, tupo kwenye msimu wa mapenzi, watu wa mapenzi, watu wa mpira, mpira huo. Asante sana, mimi ni Diego Mashuhuri nahodha wa meli za ukombozi. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi, asante.